Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu.
Sawa sawa.
Naona ameweza kumjibu Kajala Frida.
Mm.
Kajala Frida bwana, baada ya kumposti Wema Sepetu na kuja na kumwambia mi corazoni wangu Wema Sepetu, nakupenda sana.
Okay. Sana. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali, tumeanza kuigiza kitambo sana. Na yeye ndo anamfahamu mwezi enzi ya Kanumba.
Yale ya mabaya watu ambao wanaongea achana nayo.
Nishapita yale, tushasameana. Nilipitiwa kipindi cha mikoa hata sina luku ya umeme, ndio maana nikachukua bwanako. Na nilikuwa sina hata hela ya kula, nikasema acha kidogo nipitie njia hii. Na Kajala akasema kwamba yeye alikuwa anajitahidi sana kumwomba msamaha. Na sio mimi nitaendelea kumwomba msamaha. Na Wema Sepetu alisema kwamba mimi hata akifa leo sitakanyaga kwenye mazishi yake. Yeye kaka, yeye mbali sana.
Sepetu alikuwa ameshafika mbali.
Kajala alisema kwamba mimi
Sikutegemea kama leo atakuja kujibizana hivi kwenye comment.
kabisa. Kajala akasema kwamba mimi hata kama ikitokea mimi nitaenda. Wakamwambia lakini sasa utendaje, mtu ashakataa. Anasema naye kama akasema kwamba sitokanyaga na yeye wala asikanyagi kwenye mazishi yangu, kwenye msiba wangu. Nimekufa mimi si Kajalaje asije. Wakamwambia sasa Kajala ameshasema kwamba hairuhusiwi kukanyaga kwenye msiba wake wala yeye ikitokea umeondoa haupo hakanyagi kwako. Akasema mimi namnusu aje, lakini hata kwake pia nitaenda.
Lakini yale ndo mabifu ya serious yaliyowahi kutokea.
Alikuwa yuko serious Wema Sepetu. Na anaapa kabisa abadan sitakuja kumsamehe Kajala kwa hili, sitaki ushauri wowote.
Hapo nasikia chanzo ni mwanamke.
Alafu wanawake na mambo. Lakini leo hii wako sawa.
Eti hapa ndani.
Abadan kwa hili naomba mnisamehe. Sitakuja kumsamehe Kajala. Labda Mungu tu amue. Hapo ndo kidogo nguvu tunasema Mungu aliamua sasa, ndio maana akamsamehe. Mungu aliamua, lakini kile kiapo kilikuwa ni kikubwa sana.
Lakini Mungu hawezi kuamua bila wewe kuamua.
Mungu anakushukia hata ndotoni, anakwambia msamehe, kuwa na moyo wa huruma. Mungu anakuja kwenye, yani kwenye fikra, yani mpaka ukamfanya maamuzi, ni Mwenyezi Mungu akakuingilia, kaingia kati pale, anasema kuwa na moyo wa hivi. Mpaka kumtumia Steve Nyerere, na mtumia Steve ambaye ni mtu wa karibu yenu, aje akukutanishe. Wewe ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo aliamua hawa watu warudiane urafiki. Ndio maana pale wanaita kola zone, vitu kama hivyo, kwa sababu Mungu aliamua akasimama kati yao, urafiki ukarudi.
Wema Sepetu akaja akasema mimi nakupenda sana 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 mimi hapa. Mimi nakupenda sana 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 mimi hapa Kajala Frida.
Nakupenda too much. Sawa sawa. Hongera sana kwao. Hadi la si mpendane tu hivyo, maisha yenyewe mafupi, mnachukiana, tunaishi mara moja. Unakaa na bifu za nini mpaka lini? Kwa hiyo sometimes inabidi tu tunaishi na ama ugomvi, mwisho wa siku tunaondoka, unaondoka na chuki za mtu. Unajua kwa mtu mwingi wa kusamehe, hata siku mauti anakuja huku tunakuwa na unakuwa msafi. Unaweza kuwa unaenda msikitini, unaenda makanisani na kuswali, lakini bado kuna watu ambao umekwazana nao. Na sisi kwa Kristo tunafundishwa kwamba hivi unapoenda kutoa sadaka na ukakumbuka kwamba kuna mtu ndugu yangu nimekwazana naye, rudi kwanza, acha kutoa sadaka, rudi nyumbani kwanza, kapatane na yule ndugu yako ndo uje kumtolea Bwana.
Inakuwa sio poa. Acha kwanza.
Unaweza kuja kusema kwamba unampenda mtu ambaye unampenda Mwenyezi Mungu ambaye humuoni wakati unachukiana na mtu ambaye jirani yako unashindana naye kila siku. Kwa hiyo sio vizuri unakwenda kanisani, msikitini, lakini bado na watu ambao unatengeneza chuki, una vita nao, inakuwa sio poa. Kwa hiyo waliposameheana hivi ilipendeza sana.
Huyu anasema kwamba kama wewe unampenda Allah na mtume wake, basi usiache kuungana nasi kwa kutufollow. Ungesema kwamba Wema Sepetu, toka uanze kujipamba hadi leo, sijui unajivunia nini. Ungekuwa busy unatafuta mtoto, naamini hadi sasa ungekuwa ushapata. Umri wako unaenda, uzee unakukaribia, unajipamba, utajipamba na utajipamba tena. Miaka hairudi nyuma.
Sawa.
Weka clean hilo.
Siku zaidi kwenda. Haya. Lakini wanasema kwamba usiseme kumaliza.
Watu wana maoni ya ajabu.
Usiseme tunza akiba maneno, kwa sababu Wewe unaweza kujiona kama mimi tayari niko nishakamilisha kila kitu.
Tunza akiba maneno.
Kuna watoto wako pia, hujua watapitia wakati gani mgumu.
Lakini kama wazee wa zamani walikuwaga na uhakika kwenye yale mafunzo yao waliokuwa wanatupatia kwamba bwana, unaweza ukafanya kitu sasa hivi kikaathiri watoto wako wa baadaye.
Wewe na siku nzuri.
Wengi sana ambao tayari wameshaathiri watoto wao au vijukuu.
Yaani wewe unakuta wewe unaondoka duniani, unawacha watoto wako, wanabaki watoto wanateseka, wanasema mbona sisi tunateseka ni sana, ipo yani inaishi hiyo.
Ushakasema maneno mabaya kwa watu. Hiyo ipo kwa kweli. Sasa mbona wale wambea wote ni kama vile wameshaweka watoto zao matatani.
Kawaida tu yani ndio hivyo. Sema tu Mungu anatukumbusha kwamba unapojua kwamba hapa nimekosea, omba msamaha, katubu kama na kutubu, kama ni mabana sasa nimekosea mtu fulani, naomba unisamehe kwa kweli nimeongea, nimekwazika, nikajikuta naongea hivi, kwa hiyo naomba unisamehe.
Omba msamaha.
Mungu anakusamehe ili laana isije ikatembea na wewe. Kwa hiyo cha msingi ni kukumbuka kwamba hapa nimekosea, naomba msamaha. Hapo nakuwa mambo sawa, ni burudani.
Huyu hapa anasema kwamba unampenda kisa akakuposti. Anasema kwamba wamezidi, kwamba unampenda kisa akakuposti, wamezidisha shobo dundo. Achana nao Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwa sababu kamposti, kwa sababu amemposti
Anampenda Kajala kisha kapostiwa. Amezidisha shobodundo.
Kajala akazidisha shobo dundo.
Okay.
Yasa kwamba akili una wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wewe ni mume wake umpangie kuzaa hovyo? Na wewe ingekuwa upo busy na maisha yako ungekuwa tajiri sana, lakini kazi yako wewe ni kuongea ujinga na utabaki na utakufa hivyo hivyo. Huyu hapo amemshambulia aliyesema kwamba unajipamba kati unashindwa kuwa busy kutafuta mtoto.
Tafuta mtoto muda wote, unatafuta tu mtoto.
Huyu hapa akasema kwani wewe ni mume wake mpaka umpangie mambo ya kuzaa hovyo?
Kufanya si mara nini kujipamba.
Anasema na wewe ungekuwa uko busy na maisha yako ungekuwa sasa hivi tajiri.
Ungekuwa unatafuta hela, sio kufuatilia mtu Instagram kila siku na uko busy kucomment kwa Wema Sepetu kafanya nini.
Huyu sasa kwamba wewe utakuwa ni mwanaume wa Kinondoni, sio bule. Mambo haya waachie wadada. Wanaume halisi hatuandikage vitu kama hivi vya kike.
Kwa wanaume Kinondoni ndio wana tabia za kike.
Ni kuaibika.
Wanaume Kinondoni wana tabia za hivi.
Eti mambo haya waandikage wanaume.
Mwanaume kutana na mchamba mwanamke. Of course mwanaume kabisa kusimama na kuanza kumchamba, si unajibizana na mwanamke kwenye comments, si wewe mwanamke si. Mwanaume yuko hivyo. Unajua mwanaume ni kitu mtu fulani ambaye ni special yani. Yaani alipewa kitu, yani akapewa koo, yani ni mtu ambaye vitu anamezea tu na anaposha. Lakini mwanamke hana kaba, yani yeye kitu chochote kidogo tu kikimkera anakuja juu.
Umeshafika hapa.
Sasa sisi wanaume tunamezea vitu tunapita tu hivi sema tunapuuzia tu, mambo yanaendelea kama kawaida. Ndio maisha hayo.
Huyu mwingine sasa kwamba punguza mapenzi Wema Sepetu, hata birthday tu ya Kajala hukualikwa. Kwamba hakukualika. Punguza mapenzi Wema Sepetu, hata birthday tu ya Kajala hakukualika.
Yeye anajuaje? Je, kama alipewa mwaliko afu Wema Sepetu alikuwa busy?
Hakwenda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa kujipamba kunahusiana nini jamani na kupata mtoto hovyo? Anasema mbona nyie ndo maana kwamba mbona nyie ndo mnawapaga madem zenu mimba alafu mnazikataa na kuwaambia wakatoe hovyo? Acha kuingilia kazi ya Mungu, alafu mtu hujui kwamba alafu mtu hakujui, humjui. Sasa unamfuatilia wa nini? Muda huu wa kuandika komenti yako ya kipuuzi ungeutumia kulala hovyo. Alafu wewe mwenyewe mtoto wa kiume, hizo tabia za wadada umezitoa wapi? Pumbavu kabisa.
Badilika.
Badilika.
Okay.
Du, hatari.